Tunaloweza kusema ni kwamba katika mwelekeo wa bajeti katika mwaka wa fedha unaokuja, jambo moja kubwa tunasema bajeti inaanza kupata sasa sura ya kujitegemea. Ukiongelea mwelekeo, tunataka tuianze safari ya kujitegemea, na msingi wa safari ya kujitegemea uko katika mhimili wa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuongeza jitihada na uadilifu katika ukusanyaji, kuongeza jitihada katika ukusanyaji, kwamba kujitegemea maanake ni kukusanya. Kujitegemea maanake ni kulipa kodi kwa Watanzania wenyewe. Kujitegemea maanake ni kutumia fedha zetu wenyewe. Na msingi wa pili katika kujitegemea ni uadilifu katika matumizi. Hata kama ungekusanya cha kutosha, kama utatumia vibaya hakiwezi kikatosha, Kwa hiyo jambo lingine ambalo ni muhimili katika kujitegemea ni matumizi bora ya fedha za serikali.
Itakuwa ni kazi bure.
Kwa hiyo haya ni mambo makubwa unayoweza ukayasemea katika sura ya bajeti inayokuja, na utaona tumepanga takriban trilioni 14 zikusanywe kutoka ndani kwa mapato yaliyo ya kikodi na karibu bilioni 900 ambayo ni karibu na trilioni 1 zitoke kwenye mapato yasiyo ya kikodi.
Na vipaumbele vyenu vikubwa ni vipi kwa mwaka huu?
Ya vipaumbele vikubwa, kwanza utakumbuka kwamba bajeti hii ni ya mwisho kwa awamu ya 4, tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa kipaumbele cha kwanza ambacho tunaweza tukasema itakuwa ni kwenye miradi ambayo ilikuwa bado inaendelea. Hatuwezi tukakatisha miradi. Kwa hiyo la kwanza kweli itakuwa ni miradi inayoendelea. La pili itakuwa ni miradi ambayo imepewa ile hadhi ya matokeo makubwa sasa, tekeleza kwa matokeo makubwa sasa, sababu imewekewa malengo yake na imewekewa vipimo vyake. Na la tatu itakuwa ni mambo ya muhimu ya kitaifa ambayo hayakwepeki. Kuna mambo ya kitaifa ambayo hayakwepeki. Kwa mfano tutakuwepo na jambo la kukamilisha jambo la uchaguzi mkuu. Tutakuwa tuna jambo lingine ambalo na lenyewe bado linamalizikia la katiba mpya. Ni mambo ambayo na yenyewe yatamega kidogo, lakini kubwa lingine la nne ambalo na lenyewe litaingia katika mwelekeo wa bajeti hii. Bajeti hii pia itakuwa ni mwanzo wa utekelezaji wa mipango itakayoingia katika serikali ya awamu ya tano. Kwa na yenyewe itamega. Utakumbuka kwamba bajeti hii itaingia pia kwenye mwaka 2000, sehemu yake nyingine itakuwa iko kwenye mwaka wa 2016. Kwa miradi itakayopewa kipaumbele pia katika mpango mpya wa maendeleo na yenyewe itakuwepo kwenye vipaumbele.
Umetaja swala la kupunguza ule utegemezi, maana imekuwa ni kawaida bajeti zetu nyingi huko nyuma zimekuwa zikitegemea sana wahisani kutoka nje ya nchi. Unaposema Mheshimiwa Mwigulu unapunguza utegemezi, ina maana itawabidi nyie kutoa pesa mfukoni mwenu kuweza kukidhi ile bajeti. Fedha hizi mtazipata kutoka hapa? Katika miaka yote ya nyuma nenda rudi ilikuwa mnawategemea hawa.
Ya miaka nenda rudi tulikuwa tunawategemea, lakini kila mwaka unajua dunia inaenda ikibadilika. Miaka ya 80 kwenda 90 na kabla ya hapo fedha za misaada ilikuwa kidogo kirudi nyuma, na nchi nyingi za Kiafrika ama nchi nyingi zinazoendelea zilikuwa zinadaiwa sana, na baada ya hapo ndio zilienda katika mpango ule wa kufuta madeni kwenye nchi zinazodaiwa sana. Wakati zikifuta, kilitokea kipindi cha fedha nyingi za wahisani kwenda katika nchi zinazoendelea. Kwa hiyo ni miaka ya 95 umekuja mpaka hii mpaka hivi majuzi juzi. Lakini ukiangalia trendi ya misaada kuanzia miaka 5 kurudi nyuma, yenyewe imeendelea kupungua. Kwa Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba hata kama tusingependa kujitegemea, kweli huu ni wakati tu wa kujitegemea, kwa sababu hata watoa fedha wenyewe sasa hawako tayari kutoa kama walivyokuwa wanatoa miaka iliyopita. Kwa hiyo tunavyosemea tutajitegemea, maana yake tutakusanya kutoka vyanzo vyetu vya ndani, na kwa wale ambao bado wanaweza wakawa na nia ya kusaidia mradi, hatutawafungia madirisha kwamba miradi ipo, akitokea nchi moja muhisani akataka kusaidia, hatutafunga yale madirisha, yatakuwepo. Lakini akili zetu kama Watanzania sasa ni wakati wa kusema sasa tunatakiwa kujitegemea, sababu kujitegemea ni heshima, na baba wa taifa alikuwa anatumia lugha hiyo kwamba ukiwa na cha kwako hata kama ni kidogo unaweza kukitumia kwa jeuri, yani unakitumia kwa kupanga mwenyewe. Yeah.
Lakini mara baada ya kutokea kwa sakata lile la wizi katika akaunti ya Tegeta Escrow, ulisikika ukieleza kwamba kidogo wahisani wameonekana kurudi nyuma katika kuichangia bajeti yetu. Labda hili nalo limekuwa sababu au limekuwa fimbo kwenu kuona sasa hebu tuanze kujitegemea wenyewe tusiwategemee hao.
Ilitokea hivyo, lakini haijatokea tu kwa sababu ya escrow. Mwaka juzi walisema bei za umeme zipandishwe ndio wao watatoa fedha, lakini sisi kama taifa, unajua tunawajua wananchi wetu. Leo hii mtu kama anatoka nje anasema tu tuwapandishie wananchi wetu gharama ya umeme, na kama hatutapandisha yeye hatatoa fedha, na yeye pia atakuwa hatutakii mema sana, kwa sababu sisi tunataka tuwajengee uwezo wananchi wetu.
Kwa hiyo walitoa shinikizo hilo.
Walitoa shinikizo hilo mwaka juzi, walitoa shinikizo kwamba kama hatutapandisha bei za umeme, kama hatutarejea upya wasema TANESCO tariffs, hawatatoa fedha. Likaongelewa sana. Mwaka mwingine uliofuatia wakasema kama ripoti ya ukaguzi ya CAG haitakuwa wazi, hawatatoa fedha. Hicho kikawa kigezo kingine. Mwaka huu ikaja hicho. Mwaka huu sijajua wimbo utakuwa upi, lakini trend ya kutoa fedha imeshuka sana tangu miaka kadhaa, na si tu kwa Tanzania, ni ukanda wote wa nchi zinazoendelea. Ni aina ya uchumi unaoenda ukibadilika sasa, kwamba si ile ya karne ya misaada kutiririka. Na kwa wachumi tunaweza tukaelewa kwamba hata wao waliumba, maanake walipigwa juzi juzi na ule mdororo wa kiuchumi. Kwa hiyo na wakubwa huwa hawasemi kwamba wameyumba, hawasemi wamefilisika ama wamepata dhoruba. Wataongeza visingizio vingi, vinakuwa vya mke ama mme anayetaka kutafuta taraka, visingizio vinakuwa vingi. Kwa hiyo sisi kama taifa, pamoja na kwamba tunatakiwa tuendeleze mahusiano na mataifa mengine, lakini na sisi tumebarikiwa kuwa na rasilimali za kutosha. Kwa hiyo tunatakiwa tujue na sisi namna ya kuzitumia rasilimali zetu, tujitegemee. Na tukijitegemea hivyo, tutakuwa na sisi na heshima yetu na tutakuwa na sauti kwenye rasilimali zetu. Lakini hii kupewa kidogo kwa mkono wa kushoto afu unatoa kikubwa kwa mkono wa kulia afu unapiga magoti kwamba umesaidiwa, hii karine yake inatakiwa hiyo imeshapita tu, tuende kwenye upande mwingine sasa.
Lakini vipi, wamerudisha moyo nyuma kwamba wataichangia sasa bajeti au bado wameendelea na msimamo wao kwamba tutoe?
Kikao cha mwisho walichokutana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wakatoa matamko ama kauli, walisema kwamba kwenye bajeti hii walichokuwa wanatakiwa kutoa watatoa, na katika kipindi fulani hivi tuliona wametoa, lakini japo najua bado mwezi mmoja kumalizika mwaka wa fedha, lakini sisi tunasemea tunako kwenda mbele, taswira ya Watanzania inatakiwa isomeke hivyo kwamba tunatakiwa tuingie sasa katika mfumo wa kujitegemea sisi wenyewe. Na nimekupa nguzo za kujitegemea. Kwanza ni kukusanya kodi, na Watanzania ni kulipa kodi. Kusanya kodi na kulipa kodi, la kwanza. Lakini la pili, kutumia kwa nidhamu kile kilichokusanywa. Haya nguzo mbili hizi zikisimama vizuri, tunajitegemea kama taifa.
Tusalie hapo kwenye kodi. Kumekuwepo na malalamiko mengi sana kutoka kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge wakati wakichangia Bajeti ya ofisi ya waziri mkuu kwamba kumekuwa na mianya mianya hivi ya ukwepaji kodi. Wafanyabiashara wako wengi, makampuni yako makubwa, wafanyabiashara wakubwa tu hapo, lakini wamekuwa baadhi yao ndio vinara kukwepa kulipa kodi. Kwa nini hili mmeshindwa kulizuia?
Ya hiyo ilikuwepo kwa namna mbili. Moja ilikuwa ya kimfumo na kisheria, lakini nyingine ilikuwa ya kiusimamizi. Lakini kama utakumbuka utaona kwamba haya yote mawili katika kipindi si kirefu sana serikali imeyapa uzito sana na imechukua hatua. Hatua ya kwanza moja iliyochukuliwa utaona ya kisheria na kimfumo. Ya kimfumo, mamlaka ya mapato imeenda kwenye ukusanyaji wa namna ya kielektroniki, wameendelea kuhama kwenye kukusanya kwa njia hizi za kimkono mkono.
Kono.
Utaona wamefunga mfumo ule unaitwa TANSIS, kifaa kile ambacho kama mzigo utapita ambao una kasoro katika ukadiriaji, kinatoa mlio, kinatoa ishara kwamba hapa kuna makosa. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba kikitoa mlio ule, mara nyingi ukikagua kweli unakuta kuna kasoro. Kwa hiyo hilo ni moja la kimfumo ambalo lililenga kuziba hiyo mianya, na serikali imechukua hatua hiyo. Lakini pia kwa bidhaa zinazopita kwenye nchi yetu kuna mambo mawili yamefanyika. Kwanza, kuna nembo inayowekwa ambayo itaondolewa pale mzigo utakapokuwa umetoka nje ya nchi yetu. Lakini la pili, kwa baadhi ya nchi kodi zitalipiwa hapo hapo bandarini kwa nchi zote. Kwa hakuna mtu wa kusema anapeleka nje afu baadaye aushushe ndani bila kulipa kodi. Lakini lingine ambalo ni la kisheria, utaona tumerekebisha sheria ya ongezeko la thamani ambayo kusudi lake pamoja na kwamba haikufikia 100% kama serikali ilivyotaka, lakini imeweza kupunguza mianya ile ya misamaha ya kodi ambayo mianya mingine ndio ilikuwa inatumika kama upenyo wa kukwepea kulipa kodi.